Hivi. Yaani mimi ningekuwa na pasipoti, mi pasipoti ningekuwa nayo mimi. Mengi kwa utawala, saizi nishaingia zangu Zimbabwe natoboa tu. Nagawa vidole vyote napangusa vyote kushoto kulia. Afu nakula zangu visoksi fulani na visendo. Maisha yamekuwa magumu tu. Vitu havieleweki, kila kitu hela. Wanawake hela, maisha hela, mama anaupiga mwingi hadi la.
Yahe. Kwa shida yako mihela.
Hapa mchongo pesa, nafikiri nini? Hapa shida hela, kila kitu hela.
Sasa yahe, mbona hela zipo? Sio hapa, hela zipo hapa hapa nchini, eh? Mi kuna swali nataka nikuulize. We shida yako si hela?
Ndio, shida yangu hela.
We shida yako si mchongo?
Ya hela.
Sasa hami mpaka uende Zimbabwe ukatwe kidole ami, eh? Umezaliwa vizuri mtoto wa watu, eh? Alafu hawatumii ganzi, utaumia, alafu waondoka na kilema. Ushafahamu, eh?
Ndio.
Sasa mimi nataka nikupe mchongo huo.
Ndio, ndio, ndio.
Ushafahamu, eh?
Ndio.
Mchongo kabambe, utapata mihela. Nisikilize ba.
Mgodini siendi. Melelani siendi.
Ami wewe mwili sio kwenda melelani ati? Hakuna kutumia sululu wala kukatwa kidole. Mambo hivi. Sisi Wazanzibari tunasema mambo malesh.
Wapi huko? Oh. Wapi?
Wewe shida yako si hela?
Ndio.
Hana neno. Halafu nikwambie kitu. Yaani sasa unaanza kukatwa midole, unatoka midamu, midamu.
Kwenye hela, twende kwenye hela. Wewe unaweza kusahau.
Sasa mimi naanzaje kusahau? Wewe si wataka hela?
Ndio.
Sasa nataka nikwambie kitu ami. Yaani wewe nakupeleka kule. Kwanza Waarabu mafuta kwao ni mengi sana.
Au sasa, au watu wa hela hao. Wacheza cheza na visima hao.
Ndio.
Mafuta mafuta kwa ukubongo wako wapi?
Hami nikwambie kitu. Yaani hata kama visima vipo kule, mafuta huku yapo mengi tu, Waarabu kwa mafuta ndio wenyewe ami.
Ndio, ndio, na wale michongo yao ndio hiyo.
Ushafahamu, eh? Na wewe hami jinsi ulivyo, yani ukienda moja kwa moja, yaani wapata pesa hivi, watu wanakushangaa, Freemason sijui nini.
Oh, ndio.
Kwa sababu kwanza yani vile vile nishi vinasababisha ni ule msuguano unapungua. Ushanifahamu vizuri, msuguano unapungua wewe, mambo yanaenda yako fresh, umeona bwana. Kwa hiyo mimi nataka nikupeleke kwa Mwarabu ami.
Au sio?
Hana nane, wewe unataka hela ami?
Kwa hiyo hela na vilainishi wewe umenichukulia mimi fresh, si ndio? Ndio.
Wewe ndio umelalamika yahe. Mimi nafaa kukusaidia tu.
Kwa hiyo mimi nilivyokuja kulalamika kwako, kwa hiyo wewe ukaona haraka haraka huyu bwana huyu akatumie washeli, si ndio? Na wewe kwa hiyo mimi ninavyotembea hivi, ninavyopita hivi, kumbe hata wewe mwenyewe ami unaona mimi ile.
Sasa mimi kosa langu hapa.
Kwani wewe wazo lako limekuja haraka haraka tu lina sensi kwa Mwarabu? Walishindwa kuongea kwa Wachina? Ulishindwa kuongea kwa Wachina? Au umeshindwa kabisa kusema bwana sikiliza kuna mchongo hapa nikapiga hata nyanga. Wewe ulishindwa kusema bwana Kariakoo kuna kusema kubeba zege. Mimi nimesema kuhusu mambo ya madini, sitaki kuingia kwenye mashimo. Lakini ungeniambia swala la kubeba mchanga ningebeba, kokoto ningebeba. Kwa nini umekuja kwa Mwarabu?
Nkalila nkalila nanga, nkalila nkalila nanga, utulie nisikize vizuri. Ami umesema unataka nchongo? Eh? Utafanyaje sasa? Pasipoti hauna na wewe unataka mihela.
Ami usinichukulie hivyo babu. Yaani usinichukulie hivyo. Mimi nimekupigia story wewe mwanangu. Napambanaje hapa michongo? Kwa nini unahisi mimi kubeba zege siwezi?
Kwa mimi
Au wewe unahisi mimi nikienda sokoni nashindwa kuwa kuli? Mpaka unakuja kuletea story za vilainishi. Kwa hiyo mimi Mwarabu acheze na washeli, si ndio hivi tena? Hivi kama mbuzi, si ndio?
Hami, kukupadili mimi kosa hami.
Acha kulegeza sauti bwege ukiwa unaongea vitu kama hivi eti ami nini? Hajakubali mtu apapa bora kidole. Eta mambo ya kibwege. Kwanza pasipoti ninayo.
Mimi nitafanya siri, siwezi nikatangaza ami.
Acha ujinga, hamna cha siri, hamna cha nini. Hapa pasipoti ninayo. Hapa kidole tu.
Mbona wenzako wengi wameenda ami freshi? Na kwa
Ami, pasipoti ninayo mwanangu, haina tatizo lolote. Ile natoboa. Zimbabwe, pasipoti ninayo. Nenda kwa Mwarabu.
Ami, mazohali hayo.
Nenda.